Wanapigwa kwa kisingizio cha kutaifisha maeneo kwamba ni maeneo ya hifadhi, na maeneo ambayo yamepata changamoto hii ya utaifishwaji wa ardhi, lakini pia wananchi kupigwa kwamba wako kwenye hifadhi. Lakini serikali hii ambayo imekuwa ina ndimi mbili, leo inawapeleka wananchi kwenye maeneo kwamba mpishe hewa ukaa, mpishe ili eneo kuna mwekezaji anakuja kuwekeza kwa maslahi ya kijiji, lakini baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, wananchi wamekuwa wanaondolewa. Ukienda Tanganyika, hapa tunaongelea wilaya ya Tanganyika, kuna vijiji na kata ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa na ni masikitiko makubwa sana. Ukienda kata ya Kasekese kuna Kaseganyama A ambako leo tunaongelea kipindi kilichopita, na mgogoro nimeusema sana nikiwa bungeni. Wananchi waliahidiwa kuhamishiwa kwenye eneo linaitwa Visima Viwili, akiwepo mkuu wa mkoa kipindi hicho alikuwa Homera na DC akiwa Muhando. Wananchi wakapelekwa yale maeneo, wakaambiwa mpelekwe huku kwa ajili ya kupisha masuala ya hewa ukaa, uhifadhi wa maeneo, misitu na vitu vingine. Lakini hivi tunavyoongea kwenye hizi kata na hivi vijiji, ukienda Kagobole, Magu, kijiji cha Kagunga, Kabage huko nimetoka, Kapala Msenga, Liamgoroka, Kasangantongwe huko Isengule na maeneo mengi katika jimbo la Tanganyika, Kankwale huko Kapanga, wananchi wamekuwa wanapigwa sana, wanaumizwa. Lakini tatizo ni nini tunaloliongelea hapa? Kumekuwa hakuna ushirikishwaji wa moja kwa moja. Tunatambua mipango ya serikali kwa maana ya uhifadhi wa misitu, uhifadhi wa maeneo mbalimbali na kuendeleza maeneo kwa ajili ya hewa, mvua na mambo mengine. Haya mambo yanajulikana. Lakini kupeleka programu yoyote kuendeleza maeneo bila ushirikishwaji wananchi kuridhia, hii ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Leo tunaongelea huku Kankwale, nimeongea na wananchi wa kule, watu wanapigwa, ng'ombe zinataifishwa, watu wanafyekewa mazao yao. Sasa kwa eneo la mraba hili kubwa ambalo nimeliongelea leo, kila mwananchi angekuwa na uwezo wa kumiliki hata heka 20 bila kusumbuliwa. Ukiangalia kwa idadi ya eneo la mraba, lakini pia kwa idadi ya wakazi tulioko sasa au zaidi ya milioni 1. Sasa wananchi kukosa maeneo ya kulima, na bado serikali hii imekuwa inafanya ujanja ujanja. Mkuu wa mkoa anaenda anadanganya watu, mkuu wa wilaya anaenda wanadanganya watu, watu wanahamishwa huku, leo wanaambiwa mkae eneo hili, kesho wanaambiwa mtatolewa. Na kibaya zaidi wamekuwa wanapigwa. Nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Haya maeneo kumekuwa na migogoro mingi, wananchi wanapigwa, wanapigwa risasi, wanauliwa. Na kuna mtu nimetoka kuongea naye jana, mpaka inafikia kwa baadhi yao sasa maliasili na hao watu wa TANAPA wamekuwa wanapiga kina mama, wengine wamekuwa wanabakwa. Yaani kwa kukosa uadilifu wa hawa viongozi, baadhi yao ambao wanafanya vitendo vya kinyama, ni vitu ambavyo havikubaliki. Na kama mwenyekiti wa Chadema mkoa pamoja na baraza langu la uongozi, tutakwenda mbali, kwa sababu vinavyofanyika ni vitendo vya kinyama kabisa. Mtu anakutwa labda kwenye mipaka hiyo ya hifadhi, muda mwingine anakuwa hatambui kwamba hii mipaka na hizi beacon zimewekwa kuanzia wapi, kwa sababu wakati wanaweka hawashirikishi hao wananchi. Kwa hiyo wananchi unakuta anaingiza ng'ombe, anaambiwa anapigwa fine, ng'ombe moja shilingi 500,000, ng'ombe mmoja shilingi 100,000. Na hizi pesa ukija kufuatilia zinakwenda wapi, hakuna majibu. Sasa ubadhirifu wa aina hii kwa baadhi ya viongozi hao wa maliasili pamoja na TANAPA, nadhani sasa serikali, mkoa huu una usalama wa taifa, una viongozi ambao wako mahususi kwa ajili ya kusimamia rasilimali hizi za mkoa wa Katavi, wanapaswa kusimamiwa na kuwajibishwa. Mtu anachunwa ngozi kwenye miguu, yani ameingiza, kwa sababu ng'ombe, ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu hapa, ng'ombe sio mtu ambaye ana akili. Yaani maana yake ng'ombe anajua mipaka. Yaani unapokuwa unachunga kutoka kwenye eneo A kwenda kwenye eneo B, huwezi kutambua mipaka, na Serikali muda huo haijashirikisha kuweka hiyo mipaka. Ng'ombe anachepuka anaingia kwenye eneo la hifadhi kwenda kula majani tu, anarudi mfugaji mara umepigwa risasi. Na ukikamatwa muda mwingine ndio watu wengine wanapigwa mpaka wanapoteza maisha. Lakini nyumba zimekuwa zinachoma moto, mazao yanafyekwa, na hawa viongozi wetu ambao wamekuwa wanaenda kushughulikia hii migogoro unakuta wakifika wanabeba mifugo, haijulikani hiyo mifugo inakwenda wapi. Wanakula makuku huko, wanakula ng'ombe, wanachukua ng'ombe zinakwenda kuuzwa, lakini ukiuliza mapato kimsingi hizi pesa zinakwenda wapi? Na kwa mujibu wa sheria na haki za binadamu hili jambo linakiukwa. Na kama nilivyosema, kama chama tunakwenda kukutana na hao viongozi na tunakwenda kufungua kesi.
Ndugu waandishi wa habari, lengo la Chadema ni kuchukua dola, ila changamoto tulionayo kubwa ni migogoro ambayo mwenyekiti ameiongea ya jimbo la Tanganyika. Sasa programu ya Chadema ni kuwaomba wanachama wengi wajitokeze kusajiliwa, yani kadi za kidijitali. Pia tuna daftari la uandikishaji la wapiga kura. Litakapokuja wajitokeze kwa wingi, wajiandikishe ili tuiondoe CCM madarakani.